Ambazo sasa hivi tunaziona zikiendelea kunyesha kwa uchache, bado hatujaona zile ambazo tulikuwa tukizitarajia kama kipindi cha mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12. Hizi ambazo zinanyesha sasa hivi tunaweza tukasema ni mvua za namna gani?
Ndugu mwananchi, naweza kusema kwamba hizi mvua unazoziona tumezitabiri katika utabiri wetu ambao tuliutoa tarehe 22 mwezi wa pili, utabiri wa msimu msimu wa masika, tulisema kwamba mvua za masika mwaka huu zitawahi.
Yeah.
Mvua za masika zitaanza wiki ya 4 ya mwezi Februari ambao ni mwezi wa pili, na zitaisha hizi mvua mwezi wa tano wiki ya pili hadi ya tatu. Kwa hiyo kutokana na utabiri wetu ambao ulitolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa tarehe 22 mwezi wa pili, uliutaarifu umma kwamba mvua za masika zitawahi, zitaanza mapema kabisa mwanzoni mwa wiki ya 4 ya mwezi wa pili. Na ndio maana kama unavyoona mvua zinaanza kunyesha taratibu, lakini sasa katika utabiri wetu tulisema kwamba mpaka kufika mwezi wa tatu mvua zitachanganya. Ninaposema zitachanganya, maanake zitatawanyika katika maeneo mengi, na tutarajie kuona mvua za kutosha katika mwezi wa tatu. Na katika mwezi wa tatu naweza nikasema kwamba kutakuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa, vipindi vifupi vya mvua kubwa, lakini katika maeneo mengi. Sawa?
Ndio.
Yes, lakini kingine ambacho naweza nikaongezea katika utabiri wetu wa msimu wa masika ni kwamba katika kipindi hiki cha mwezi wa tatu, wa nne na wa tano tutarajie pia kuona vipindi vifupi, vipindi vya siku kama 10 na kuendelea ambavyo vitakuwa na ukavu. Na vipindi hivi ni kutokana na mifumo ya hali ya hewa ambao jinsi inavyoenenda, ndio maana kunakuwa kunatokea hivyo vipindi vya ukavu katika kipindi hicho.
Na katika utabiri wenu ambao mmezungumza kwenye hizi mvua, hizi mvua zitakuwa na madhara yoyote kwa wananchi kama ambavyo mvua za El Nino ziliweza kwenda kutangazwa kuwa zitaleta madhara, hivyo wananchi waweze kwenda kuchukua hatua? Kwa mvua hizi ambazo mmeweza kwenda kuzitabiri, je, zitakuwa na madhara yoyote kwa wananchi?
Kwa kawaida mvua za masika kama nilivyosema hapo awali ni mvua ambazo zitaambatana na vipindi vifupi vya mvua kubwa. Uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa unakuja na matokeo yake. Moja ya matokeo ya hivi vipindi vya mvua kubwa ni mafuriko.
Okay.
Kwa hiyo uwepo wa mafuriko kutokana na hivi vipindi vifupi vya mvua kubwa, lakini pia kuna athari zingine ambazo zinajitokeza katika kipindi cha masika ni kwamba hali ya unyevunyevu inakuwa ni kubwa kupita kiasi. Sasa hii hali ya unyevunyevu kuwa kubwa kupita kiasi inaenda inaathiri masuala ya kilimo, kwa sababu kuna mazao mengine hayastahimili unyevunyevu wa kutosha. Kwa hiyo kutokana na kuwepo kwa unyevunyevu wa mwingi, unakuta baadhi ya mazao yanaathirika katika kushambuliwa na wadudu.
Ndio.
Hata unapofanya ile umwagiliaji wa dawa katika mazao fulani, kutokana zile mvua inachukua ile dawa, kwa hiyo unakuwa hufanyi kitu chochote. Lakini mbali na kuwepo kwa hali ya unyevunyevu ambao ni mwingi, lakini tutarajie pia uwepo wa mvua kubwa ambazo zinaambatana na radi na kadhalika na upepo mkali. Mbali na hilo sasa, athari ambazo zinajitokeza ni mafuriko.
Okay.
Kuwepo kwa mafuriko maana yake kuna athiri sekta mbalimbali. Kuna athiri sekta za ujenzi, maana yake kunapokuwa na mafuriko maana yake tutarajie wakandarasi wataathirika kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba mvua inapokuja inaweza ikaizua yale madaraja, miundombinu kadhaa zitaharibika.
Ndio.
Pia Wizara ya Maji, mamlaka za miji na majiji pia zinatakiwa zichukue tahadhari kuhakikisha kwamba wanafuatilia taarifa za hali ya hewa na wanazitumia ipasavyo ili kuhakikisha kwamba zisilete madhara katika miundombinu mbalimbali ya kijamii kama vile miundombinu ya maji, kama tunavyoshuhudia kwamba inapotokea katika kipindi cha masika, hata kipindi cha vuli tuliona hizo athari kwamba baadhi ya madaraja yanazuiliwa, baadhi ya barabara hazipitiki kutokana na hiyo hali ya kuwepo kwa hizo mvua. Kwa hiyo mimi kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba mvua za masika haziwezi kukosa kutokuwa na athari. Athari zipo, na sisi kama mamlaka ya hewa huwa tunakaa na wadau, tunakaa na mamlaka za serikali, taasisi binafsi, tunajadili ni namna gani taarifa za hali ya hewa wazitumie kuhakikisha kwamba zisilete madhara kwa wanadamu na mali zao.
Yeah.
Lakini mbali na hilo, athari pia zinajitokeza katika sekta ya kilimo kwa wakulima, maana kuna mazao mengine hayatastahimili sasa ile hali ya mvua kubwa. Kwa hiyo tutarajie mlipuko wa magonjwa ya mimea, Ya magonjwa kwa binadamu, kwamba kutokana na kwamba ile hali inakuwa inaambatana na mazalia ya vimelea wa magonjwa.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mamlaka husika huwa tunakaa nazo tunapoandaa huu utabiri, na kabla hatujautoa tunakuwa tumeshajadili ili namna gani wao watashughulika na kutokana na majukumu yao kuhakikisha kwamba taarifa za hali ya hewa zinatumika ipasavyo.